Mambo vipi mtazamaji wa Haswa TV? Ni siku nyingine tena katika kipindi chako cha Demokrasia na Wana. Kama kawaida mtangazaji wako ni mimi Abdu Amlani, balozi wa mtaa. Nyuma ya kamera bado yuko dada yangu kipenzi bingwa kabisa Hadija Waziri, na leo tuko maeneo ya hapa ya kwa Mosha, tuko na vijana hapa kama kawaida, begi limejaa kutoka brace kubwa ambayo leo imetolewa na Takataka Dampo Group. Zawadi kedekede zitakuwepo hapa za maswali, lakini tumekutana na vijana hapa kwa Mosha bodaboda, wako na nondo zao. Wacha tuwasikilize kwa ufupi na wataongea kwa uchache kuhusiana na demokrasia. Tuko hapa kwa ajili ya kuchambua, kudadavua, kupembua na kujadili afua mbalimbali za kidemokrasia ili kuhakikisha vijana tunaenda sako kwa bako na masuala mazima ya demokrasia. Bwana, mambo vipi wazee? Shwari kabisa. Bwana, mimi naitwa Abdu Amlani ama balozi wa mtaa na nawakilisha Haswa TV. Kipindi hewani kama nilivyotangulia kusema ni Demokrasia na Wana. Tuko hapa kujadili kwa ufupi sana, niombe muda wenu mchache sana tudiscuss kwa pamoja nafasi ya vijana kwenye demokrasia. Swali langu la kwanza ambalo ningependa kusikia kwa yeyote kutoka kwetu, kwa ufupi sana, hem tuongelee demokrasia vile ambavyo sisi tunaelewa, lakini tuongelee nafasi ya vijana kwenye masuala mazima ya kidemokrasia. Mmoja wa kutushushia nondo mkuu hapa, umekaa kidemokrasia kabisa yani.
Hapana, ningependa kuuliza maana ya demokrasia nini?
Mkuu hapa ameshusha nondo, anasema demokrasia ni nini, lakini naomba nimuulize na yeye. Ungeanza kwa kujitambulisha ili watazamaji wakutambue, alafu pia tushuke na nondo zako.
Sawa, mimi naitwa Hamisi Madu kutoka Kijiweni kwa Moshi hapa.
Endesha bodaboda.
Nimeendesha bodaboda.
Hamisi Madu bodaboda kutoka Kijiweni kwa Mosha ameuliza swali lake, demokrasia ni nini? Mkuu, uko na nondo?
Hapana.
Demokrasia ni nini jamani? Demokrasia ni nini?
Hapana, sifahamu.
Bado. Endelea, twende kule.
Demokrasia ni nini? Demokrasia ni nini?
Endelea kwanza.
Sawa, vijana wanaukimbia mswaki hapa. Vijana wanaukimbia mswaki. Swali limeulizwa demokrasia ni nini? Mwenzetu ametaka kujua demokrasia ni nini, lakini isivyo bahati ama kwa kusikitisha, vijana wote tumesahau kuhusu demokrasia. Kwa Kiswahili rahisi, demokrasia ni uongozi wa watu uliochaguliwa na watu kwa sababu ya watu. Hiyo ndio tafsiri halisi ama tafsiri rahisi ya demokrasia. Uongozi wa watu unaochaguliwa na watu kwa sababu ya watu. Ina maana wanaongoza ni watu, tunaoongozwa ni watu, tuliochagua ni watu, tumewachagua watuongoze watu. Siko poa hiyo wazee? Swali letu sasa, nafasi ya vijana kwenye uongozi wa watu uliochaguliwa na watu kwa sababu ya watu. Nafasi ya vijana kwenye demokrasia. Tunaamini vijana tuna nafasi gani? Kwa hapa ungejitambulisha kushusha nondo.
Sasa samahani kidogo, mimi naomba nipenye kwanza kidogo.
Hebu mimi kwa jina naitwa Mohamed Ali. Swali lako linasema, hebu rudia tena kidogo nilielewe vizuri.
Swali langu ni simple tu, vijana tuna nafasi gani kwenye demokrasia?
Vijana tuna nafasi gani kwenye demokrasia? Kama vijana, kwa uelewa wangu mdogo, demokrasia tuna nafasi kubwa. Hebu niache.
Umesema tuna nafasi kubwa, umesema tuna nafasi kubwa. Naomba ni rudi. Demokrasia tumesema ni watu, si ndio? Watu ni sisi wananchi, si ndio? Vijana tunachukua nafasi kubwa sana katika idadi ya watu. Kulingana na sensa ya mwaka 2022, zaidi ya 50% ya Watanzania ni vijana. Kwa hiyo katika vijana, katika Watanzania milioni 62, zaidi ya milioni 31 ni vijana. Hatuoni kwamba sisi tuna nafasi kubwa sana ya kimaamuzi, tunatakiwa tuwepo sana kwenye vyombo vya kimaamuzi kwa sababu sisi ndo asilimia kubwa tunaongozwa.
Ni kweli swali lako liko sawa, kwa sababu sisi ndio ambao tuna nafasi kubwa katika hilo swala. Kwa hiyo kama vijana, kwanza natakiwa tujitokeze na vipaumbele kabisa, tusimame kwa wenyewe wanasema kwa nguvu kubwa, kwa sababu vipaumbele tulivyowekewa, ili tuweze kuvifanyia kazi, twende na wakati.
Sawa, tuvifanyie kazi, twende na wakati. Mimi nataka niulize swali moja rahisi sana. Kila mtu ni ana nafasi, ana haki ya kisheria kuchagua au kuchaguliwa. Si wote tunaelewa hilo? Tunaelewa.
Lakini pia kuna vyama vya kisiasa ambavyo vipo. Kila mtu pengine ana chama chake cha kisiasa, si ndio? Labda swali moja rahisi sana. Tunapochagua viongozi sisi kama vijana, tunachagua kwa kuwa ni watu wa vyama vyetu, au tunachagua kwa kuwa ni watu tunaowajua, au tunaangalia sana sifa zipi? Kila mtu kwa upande wake. Wewe unaangalia kiongozi unamchagua sana kwa sifa zipi? Mkuu.
Kwa jina anaitwa Mohamed Sudi Alifa, ni bodaboda kijiwe kwa Mosha. Mara nyingi sana mimi naona watu wanachagua kwa kumjua mtu, sio labda kwa kazi yake.
Watu wanachagua kwa kumjua mtu. Mkuu hapa jina lako, lakini wewe unaona hii ni sahihi kuchagua mtu kwa kumjua?
Kwa majina anaitwa Mohamed Hamis maarufu kama Mudi Shubu. Hiyo sio sahihi. Kwanza kiongozi yote ambaye anakumchagua, sifa ya kwanza awe kwanza na elimu. Kitu gani ambacho unajua unamchagua anakwenda kufanya. Pia sifa ya pili awe amekubalika na jamii mzima. Sifa ya tatu pia na nisema kwa muonekano wake. Hapo ndo kiongozi nikamchagua akawa kiongozi mzuri mwadilifu.
Umezungumzia muonekano. Nataka niulize kidogo hapa. Mimi kidole changu kimoja kimekata hapa. Vipi muonekano wangu na uonaje?
Sio zungumza muonekano kama kilema au vipi na nini na nini. Muonekano yani kwa mfano naweza kusema
Tabia au
tabia au umri, manake pia na uongozi kuna umri wake, nafikiri unaweza kusema au sio? Naweza kuchagua mtu wa miaka 120, sio kweli. Hata kwa utendaji wa kazi wake itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo kusema inawezekana akawa kijana au akawa ana umri wa katikati, muonekano wake unaonekana we kama hivyo.
sawa, lakini sambamba na hilo katiba zetu zinaonesha muda wa kuanza tu. Kuanza kuchaguliwa. Kwa mfano, ukitimia miaka 18 kila mtu ana haki ya kupiga kura ama kupigiwa kura. Hakuna mwisho. Mwisho ni siku utakayokufa, mwisho ni siku ambayo labda utasema mimi sasa siwezi kugombea kama ni mgombea. Sasa kwa upande huu inakuwa ngumu sana kusema mtu wa miaka 130 tusimchague, tuchague mtu wa miaka 30, si ndio? Inaweza kuwa ngumu. Lakini kwa upande wetu kama vijana tuna nafasi bado ya kusema labda sisi tuangalie watu ambao watatuwakilisha kundi letu. Nadhani mkuu sana alikuwa anaangalia upande huo. Kwetu sisi kama vijana tunahitaji watu wa upande wetu. Lakini kumekuwa na kasumba ambayo imekuwa ikionekana na watu wengi sana wakilalamikia. Vijana wengi tunakuwa nyuma sana kushiriki katika vyombo vya kimaamuzi, masuala mbalimbali ya kidemokrasia, sijui kugombea nafasi mwenyekiti, sijui nani. Ndio maana bado tuna viongozi wengi sana ambao sio vijana. Unadhani changamoto halisi ni ipi? Ni nini ambazo kinatufanya vijana tusiingie kwenye siasa?
Kwa majina naitwa Kombo Silima Mzee, ni bodaboda kutoka kijiji cha Mosha. Kwa upande wangu ninavyoona mpaka inapelekea hali hiyo, kwa maana kwamba moja ni hali ya kiuchumi, afu mbili ni mhemko tu wa vijana hujatoka. Na mhemko wa vijana unatokea pale pindi vijana mnakuwa mnakutana sehemu tofauti tofauti, mnabadilishana mawazo, hapo ndo mnapata mhemko wa vijana. Kwa maana kwamba ukimhamasisha mwenzio agombee nafasi fulani, maana yake kwamba ana uwezo wa kukuelewa na kutekeleza lile jambo. Matokeo yake kwa vijana kama vijana tunashika nafasi nzuri sana katika jamii. Maana yake kwamba naweza tukapata nafasi ya uongozi, mwenyekiti, katibu na mengine.
Mjadala umekuwa wa moto sana, mjadala umekuwa wa moto sana, lakini nimepata pointi moja hapa. Mkuu amezungumzia muhemko, si ndio? Lakini pointi yako ya kwanza umezungumzia pia swala la kiuchumi. Nitarudi kwenye uchumi, tuishikie hiyo. Naomba mkuu, kwa upande wako unahisi changamoto ni zipi?
Kwa jina naitwa Ali Muhammad Hussein kutoka Mgundi wa Kamosha. Changamoto kubwa vijana kuwa nyuma katika swala zima la kufuatilia labda tuseme kugombea nafasi za uongozi. Ishu kubwa mimi na imani kwamba ile yani hamasa kiufupi. Kwa sababu kama hivi ninavyokaa hapa kijiweni, kila mmoja na mawazo yake. Inawezekana huyu akawa na lengo, lakini mwenzie akasema utaweza bwana au hivi na hivi utapata kweli. Kwa mimi nachoomba vijana wenzangu katika hili, wewe kama kufanya fanya. Mimi nina imani wewe ukiwa mfano kwa mwenzio basi na sisi wengine tutaiga.
Bwana anasema hamasa, hamasa. Mkuu, unasemaje kwako? Labda changamoto ipi kwa vijana kujihusisha na siasa?
Changamoto ipo kwa vijana kuto kujihusisha na siasa. Kwanza kutojiamini pia, naweza nami niingize nondo kwanza hapo, kutojiamini maana yake naona atapoingia kwenye siasa basi anahitaji muda sana ili aweze kupata kile alichokwenda kukiombea, kwa sababu ishaonekana mbele ya jamii watu wenye rika fulani ambao wakiingia moja kwa moja basi wanakuwa serious na kupata kile wanachokihitaji. Lakini kama vijana mara nyingi inakuwa kwenda kufuatilia zile nafasi inakuwa muhemko kama alivyosema mwenzangu, inakuwa hakuna kutokana na hali ya maisha kama alivyozungumza.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kwa kiasi kikubwa sana vijana tumeonesha sisi ni dhaifu kwenye uongozi?
Inaweza ukasema hivyo, sisi ni dhaifu katika uongozi, kwa sababu kama tungekuwa tupo serious na katika nafasi hiyo, basi ilibidi tuwe mbele kama tulivyowekwa mbele vijana kwenda kugombania nafasi ambazo zipo katika jamii, lakini tunashindwa kuzifanyia kazi kutokana na mhemko wetu. Mara nyingi huwa tunaangalia sisi, yani watu wa nyuma, yani wakulaumu sana bana hivi na lakini tunashindwa kutekeleza kwa sababu sisi wenyewe ndio tumepewa nafasi kubwa kwenda kufanya lile jambo.
Sawa, sisi vijana tumekuwa watu wa nyuma, tunashindwa kutekeleza. E bwana, mimi ni balozi wako, balozi wa mtaa, bado naendelea na mdahalo huu hapa maeneo ya bodaboda kwa Mosha. Niko na vijana kupitia kipindi cha Demokrasia na Wana, tunaendelea kudadavua masuala mbalimbali. Mkuu hapa alitaja swala la uchumi. Hivi tunaamini vijana tunashindwa kutoboa kwenye siasa kwa sababu ya uchumi? Ni changamoto kweli uchumi kwenye siasa? Naomba kwanza tuanze na mwenyewe.
Kwa upande wangu nasema ni sahihi kabisa kwamba uchumi pia unapelekea sisi kutojiamini kwenda kugombea nafasi ambazo zilizo. Kwa mfano labda nipo hapa kijiweni, mimi ni bodaboda. Nipo hapa zaidi ya miaka 5 mzima. Tofauti sasa hivi na mwanzo ipo. Maana kwamba mwanzo ulikuwa mpaka jioni nafunga hesabu kidogo, yani inalizisha ufungaji wake wa hesabu jioni. Pesa unaiona kidogo, unajua kwamba ukitoa mafuta, ukitoa bosi pamoja na mwenyewe na familia yako unakula vizuri. Maana kwamba unapata muda wa kwenda kufanya mambo mengine. Lakini kwa sasa hivi kama utapoteza nusu saa au dakika 15 ambao umekaa tu hivi hivi. Yaani ili hapa hii hapa yenyewe hapa natamani kwamba niwe nalipwa ili kwamba huu muda nifanyeje? Niulipie, lakini ndo sina jinsi kwa sababu ni mambo muhimu kwa upande wetu. Kwa hiyo ni tatizo la kiuchumi kwa maana kwamba sasa hivi hali ni ngumu. Hali ngumu kabisa kwa maana mpaka jioni ndo kutona shilingi 15,000, ukitoa bosi shilingi 10,000 na bakia 5,000, maana yake kwamba unatia mafuta umekula jioni, kesho kazi mapema.
Mzee anasema hali za kiuchumi kwamba vijana tunakuwa sana, tunatakiwa sana tuweke muda mwingi kwenye kutafuta. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunashindwa kupata muda wa kujiingiza kwenye masuala ya kiuongozi. Hiyo ni pointi yake. Unakubaliana naye kwamba kweli uchumi inakuwa ni sababu ya vijana kutokuingia kwenye siasa?
Nakubaliana naye kwa sababu kama ukiangalia sasa hivi hauwezi kwenda kuingia kwenye siasa afu ukiangalia mfukoni huna hata senti nyekundu, ula ujala, unaona pesa huna, utaingia kwenye siasa? Kwa sababu huyo huyo ambaye wewe unataka umpigie siasa kuchague anataka pesa, unampa nini? Kwa pesa huna.
Sawa. Tumesema uchumi ni mzozo. Uchumi ni mzozo, lakini bado tunaona kuna watu mbalimbali ambao wamegombea na wamefanikiwa kupenya bila uchumi. Tuna changamoto nyingine nyingine ambazo zipo pia kwa vijana, lakini bado tunahitajika kwenye nafasi za uongozi. Haipingiki, lazima tunahitaji vijana kwenye nafasi za uongozi. Hivi kwa sasa hivi tunavyoona vijana wachache wanashiriki kwenye siasa, vijana wachache wapo katika nafasi za maamuzi za uongozi. Ni athari zipi ambazo sisi kama vijana tunaziona zinatokea kwamba kama tungekuwa na vijana wengi swala fulani lingeenda hivi, labda kama kwa kuwa tuna vijana wachache kwenye mfumo swala fulani haliendi poa kwa vijana? Ni athari zipi tunaziona?
Athari ninazoziona mimi zipo nyingi, kwa sababu ndo tuseme nirudi pale pale kwa mwanzo kwamba athari zinazokuja ndo zile ambazo za kuja kulaumu kwamba kuna vitu vinafanyika haviendi vile vinavyotakiwa, lakini katika nafasi ile ambayo mtu anafanya Ilikuwa wewe ndo ende ukakae ili uweze kulifanya lile linalotakiwa. Nafikiri hivyo.
Sawa. Mkuu hapa alitoka kupeleka kichwa kwanza, amerudi na maokoto tayari, swala la kiuchumi kwake limeisha, anaweza akagombea. Mkuu, labda unahisi wewe ni athari zipi zipo kutokana na kuwa na vijana wachache kwenye vyombo vya maamuzi?
Sijajua changamoto ni ipi, maana nilitoka kidogo, sijajua mada imeanzia wapi na inaelekea wapi, maana sijajua.
Swali letu ambalo tuko nalo saa hizi baada ya mjadala mrefu, vijana wamesema kuna changamoto nyingi sana, vijana hatupo kwenye mfumo wa maamuzi, vijana hatushiriki katika nafasi za uongozi. Tumeona kuna hiyo changamoto, vijana ni wachache kwenye nafasi za uongozi. Tunataka tuone hii kuwepo kwa vijana wachache kwenye nafasi za uongozi inatuathiri vipi sisi kama vijana?
Unajua sasa hivi changamoto iliyokuwepo kama alivyozungumza kwamba ni maisha ni magumu, umeona? Kwa hiyo changamoto ya maisha, kwa hiyo mtu haimuasili kwamba labda kuacha kugombea na nini, umeona? Kwa hiyo maisha magumu ni kipimo cha akili. Kwa hiyo mtu unaweza ukagombea na ukajiingiza kwenye uongozi alafu mambo bado yakaenda sawa.
Sawa. Umezungumza hapo, umesema tunaweza tukafanya kitu tukaenda sawa. Tayari imeshatokea changamoto, tayari tunaona athari kwa sababu kila siku nafasi za vijana zinapungua, vijana ni wachache kwenye masuala haya, na kutokana na hili kuna athari nyingi nyingi zinazotukuta. Mkuu ameelezea athari moja ambayo ipo sana tunaiona. Tuna vitu vingi sana ambavyo vinaonekana tungekuwepo vijana tungevisogeza, kwa sababu vijana ni watu wa vitu vya moto moto, si ndio? Kitu fulani tunapush, imetokea changamoto ya barabara, kwa kuwa sisi wenyewe ndio vijana tunaweza tukaingia wenyewe tukakimbiza mzigo. Athari zinakuwa nyingi, lakini vijana kadri kila siku changamoto pia tunaona tunazidi kuwa tunatoka kwenye ule mfumo wa utendaji. Kila siku vijana tunapungua ambao wanajihusisha na siasa. Tufanye nini sasa ili tuhakikishe vijana wengi wanashiriki katika siasa?
Kwa jina la Mohamed Hamisi. Changamoto ya kwanza kuwasikisha vijana kwenye siasa, kuhamasisha. Kujua kuhamasishana kwamba wanavyojua vijana ndio taifa la kesho, ili tuingie katika mfumo mzima wa siasa.
Kuwa anasema tuhamasishane tuingie kwenye siasa. Unadhani tufanye nini kama vijana kuhakikisha vijana wengi watashiriki kwenye siasa?
Mimi nafikiri tuhamasishane tu. Kama hivyo ambao watu ambao walotangulia kwenye siasa, na maana wanatupa kama darasa fulani ili watupe kama njia. Tunaelewa nasema maana siasa ni nini.
Sawa, tuhamasishane. Tukihamasishana itatibu swala letu la uchumi.
Uchumi utaweka uchumi.
Upande gani tunaweza tukaigusa na uchumi?
Hapo mimi ngoja kwanza.
Sawa, anasema tungoje kwanza. Bwana, mimi naomba niwakumbushe kitu, sawa? Wakati tunaendelea haya tunasema tuna changamoto za kiuchumi. Kama vijana, moja katika sababu inayotuathiri ni uchumi, si ndio? Tuangalie suluhu za kiuchumi ambazo tunaweza tukafanya. Vijana tuna changamoto nyingi sana za kiuchumi, lakini tunaweza tukatafuta hela, tukatafuta mitaji. Uzuri saizi serikali yetu zinatoa sana mikopo ya halmashauri. Tuna mikopo mingi mingi ambayo inatoka. Tuna mikopo achana na halmashauri, kuna mikopo katika mifuko mingine mingine, kuna mfuko wa waziri mkuu, kuna mfuko wa wizara. Ziko wizara nyingi nyingi sana zinatoa. Kuna yale mashindano ambayo unaweza kushindanisha maoni, idea, mawazo ambayo kila mtu akashinda tukapata pesa. Naamini tunaweza tukatengeneza hela, tukafanya kesho kesho kutwa tukawa na vijana wengi zaidi kwenye mifumo yetu, si ndio? Tunataka vijana wengi tuingie katika masuala mazima ya uchaguzi. Sasa kwenye hilo, ili tuingie katika vyombo vya maamuzi inabidi tushiriki katika uchaguzi, si ndio? Mwaka huu tuna uchaguzi. Nadhani tunaelewa, si ndio? Wangapi tuko tayari kupiga kura?
Mimi niko tayari kupiga kura.
Mimi niko tayari kupiga kura.
Hata mimi nipo tayari, maana ni haki ya msingi, lazima nipige kura.
Mimi nipo tayari kupiga kura.
Tayari kupiga kura.
Wangapi tuko tayari kugombea?
Mimi siko tayari kwa sasa.
Wangapi tuko tayari kugombea?
Hapana, mimi bado siko tayari kugombea kwa sasa.
Mimi nipo tayari kugombea.
Mkuu yuko tayari kugombea. Labda tumuulize anagombea nafasi gani, si ndio? Unataka nafasi gani?
Lazima nianze chini kwa niende juu, nitaanza kwa kitongoji.
Anasema anagombea kwenye kitongoji. Bwana, mimi naendelea kukuendeshea mjadala wako hapa maeneo ya kwa Mosha. Tumepata mgombea mmoja hapa nafasi ya kitongoji.
Vitongoji ni huko. Wenye viti kina nani, kaeni vizuri, vijana wanakuja kuchukua nafasi zao. Na waonya tu. Sasa naomba niendelee. Tumesema tuna mwenzetu hapa anataka kugombea, si ndio? Wengine sisi tunaona bado bwana tunajivutavuta, mara huyu anatibu uchumi, mara huyu. Sawa, amani, si ndio? Labda tumtie moyo mwenzetu kama kijana ambaye anaenda kugombea. Ushauri wetu sisi kwa kijana kama yeye na kila kijana ambaye anatamani kugombea, tunamshauri nini?
Au ushauri wangu kwake, kama ana nia kweli ya kutaka kugombea, basi sisi tupo nyuma kama vijana wenzake kumsapoti kufika anapopahitaji. Kikubwa afuate miongozo tu ambayo inahitajika katika chama atakachokifuata yeye. Basi.
Haya, miongozo katika chama atachokifuata yeye, tumwachie. Mkuu unasemaje?
Mimi kwanza niko pamoja na yeye. Kura yangu ataipata.
Kula umechukua hapa. Haya bwana, mimi sipigi kampeni jamani, naomba niliache. Tuendelee mkuu.
Sawa, yani hususan na vijana mimi naomba yani wajiingize tu kwa wingi, wala wasiogope kugombea. Umeona? Yani hususan kama mimi kura yangu anaipata bila wasiwasi.
Haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, namruka kwanza, tunaruka huku.
Mimi nasema ni jambo zuri aliloliamua. Kwanza apongezwe binafsi, kwa sababu hapa sote tupo kama watu watano hapa, kila katika alotokeza kugombea ni mmoja. Kwanza jambo la busara maana yake. So in short yeye anavyoanza, sisi wengine tutafuatia vile vile kwa mara nyingine.
Wakati yeye anaanza, sisi wengine tutafuatia. Bwana, mimi nimependa sana mjadala huu, mjadala umekuwa wa moto, tumekuwa na mambo mengi, lakini naomba niwakumbushe ndugu zetu Takataka Dampo Group waliamua kutuletea zawadi kupitia kipindi hiki. Wakati tunakuja hapa nikawa nimepita pale ofisini kwao Caritas, wao wakasema bwana, sisi hatuna kitu, lakini hebu wachukulie hiki hapa na wao wapate chochote kitu, kwa sababu tunahakikisha tuko nao wawe salama. Wao kama wadau wa taka wanahakikisha pia afya inabaki kwa salama. Bwana, karibu sana mkuu wangu. Sasa hizi ziko tatu na sisi tuko sita, mimi wa saba, si ndio? Mimi naomba tuende kwa challenge. Atakayeweza kujibu swali anachukua. Uchaguzi wa mwaka huu unafanyika tarehe ngapi? Swali namba 1.
Swali namba 1.
Uchaguzi wa mwaka huu unafanyika tarehe ngapi?
Uchaguzi wa mwaka huu unafanyika
Tarehe ngapi?
tarehe 25
Anasema tarehe 25. Mwingine, mzigo wa soda wapo huo. Napandisha na vocha ya Tigo hapo. Au vocha ya mtandao unataka wewe ya Jelo. Nitakuongezea. Uchaguzi wa mwaka huu unafanyika tarehe ngapi? Mkuu anasema tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Haya. Mkuu, sijakuuliza mwezi wa ngapi?
mwezi wa 11.
Tarehe 25 mwezi wa 11, 27 mwezi wa 11. Tunaendelea. Mwingine nani anasema yeye anajua?
Mwenyekiti hapo naona uchaguzi tarehe 25 mwezi wa 11.
Mgombea mwenyekiti hapa anasema tarehe 25 mwezi wa 11. Bwana, ni kwa masikitiko makubwa sana hadi mwenyekiti amekosa swali. Jibu ni tarehe 27 mwezi wa 11. Sawa, sasa tunaenda kwenye swali letu linalofuata. Swali letu linalofuata. Mchakato wa kwanza kabisa kabla ya kufikia uchaguzi unakuwa ni nini? Kabla ya kufikia tarehe ya uchaguzi kuna hatua kama 3 4 zinafuatwa. Sawa? Kuna hatua mbalimbali, basi sitaki nizitaje, itakuwa kivumbi. Hatua ya kwanza kabisa inakuwa ni nini kuelekea kwenye uchaguzi?
Ya kwanza kuelekea kwenye uchaguzi, mimi nafikiri kampeni.
Anasema kampeni. Mwingine
Kampeni.
anasema kampeni. Mkuu unasemaje? Hatua ya kwanza inakuwa ni nini?
Kampeni.
Hatua ya kwanza ya uchaguzi, kwanza zoezi la kwanza unagombea kuchagua kiongozi ambaye atasimama katika chama. Alafu ndio itakuja kiongozi akichaguliwa, itakuja kampeni.
Sawa? Mkuu, au bado unakunywa soda yako? Nikuache. Hatua ya kwanza.
Uandikishaji.
Huyu bwana atatumalizia soda zetu. Anasema hatua ya kwanza ni uandikishaji. Yuko sahihi lakini namnyima. Ziko mbili tu zimebaki. Jamani, hatua ya kwanza kabisa lazima tuandikishe wapiga kura. Tukio hili litaanza tarehe 11 ya mwezi huu hapa. Tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 watakuwa wanaandikisha wapiga kura. Usikiapo tangazo fika pale. Sawa, tumwache. Naomba niseme jengine. Uchaguzi wa mwakani 2025 utahusisha nafasi gani za uongozi? Hili nalo tunakosa. Mkuu utatumalizia soda zetu. Anatumalizia soda huyu, tuende kwa mwenyekiti.
Uchaguzi wa mwakani utahusisha nafasi kama tatu hivi. Ngazi ya udiwani, ubunge pamoja na urais.
Haya, yeye anasema diwani, ubunge na urais. Tunakubaliana naye? Mimi naona kama kuna sehemu hivi kapo Yanga. Unasemaje?
Mimi nadhani uko sahihi.
Yupo sahihi.
Kweli kabisa tunakubali kwamba ni hizo tatu. Ah, jamani. Kwa hiyo tumrudishie jamaa anywe soda.
Nataka nikuulize swali kabla sijibu hilo swali kwanza. Umeuliza uchaguzi wa mwakani una ngazi ngapi za nini za uchaguzi?
Mwakani tutafanya uchaguzi 2025, si ndio? Mwaka huu kuna uchaguzi, mwakani kuna uchaguzi tena. Uchaguzi wa mwakani nafasi zipi zinagombewa? Mkuu amesema tatu, wengine wamemsapoti. Tatu zake amesema ni diwani, mbunge na rais. Mkuu kule anasema kama anaingia na kutoka hivi. Wewe unasemaje?
Tatu hizo hizo na mimi kwa ninavyoona.
Haya, tatu kwa anavyoona. Kwa hiyo tunakubaliana tunampa soda huyo jamaa. Tunakubaliana kwa kuwa hakuna jibu jingine au tunaamini hilo ndo sahihi?
Jibu sahihi unalomuuliza mtihani.
Sawa bwana, mkuu anasema jibu sahihi nalo mimi. Mimi naomba tumpatie soda, amepata. Chukua soda mkuu, chukua, chukua. Swali letu mwenyekiti anasema hawezi kufeli. Eh bwana, tunamaliza na swali la mwisho. Swali la mwisho, swali la kushiba. Ili zito kuliko yote. Uchaguzi utafanyika mwaka huu ngazi ya vitongoji na kijiji. Una nafasi tatu. Nafasi ya kwanza wajumbe, nafasi ya pili mwenyekiti wa kitongoji, nafasi ya tatu mwenyekiti wa kijiji, si ndio? Ndugu yetu pale mwenyekiti wa kijiji atagombea, tuseme mwenyekiti wa kitongoji atagombea, tuseme amechukua. Baada ya muda gani utafanyika uchaguzi tena wa kumtoa mwenyekiti wa kijiji wa kitongoji huyo ambaye ameshachagua? Kwa Kiswahili rahisi, uchaguzi utajirudia tena baada ya muda gani?
Baada ya miaka 5.
Tunakubaliana miaka 5. Uchaguzi wa vitongoji na kijiji jamani, sizungumzii ule unarudia kila baada ya miaka 5. Tunasema 4.
Mimi nakubaliana na miaka 4 bwana.
Miaka 4.
Miaka 4.
Sasa kama World Cup miaka 4.
Ah, 5.
Jamaa anasema 5, anatukataa. Labda tufanye kitu kimoja, tufuatilie. Mwaka 2024 tunachagua mwenyekiti. Wenye viti waliopo madarakani walichaguliwa mara ya mwisho mwaka gani?
20 20. Ah, twende mbele kwanza huku nipumue.
2020.
20 20.
20 20.
Sawa, hiyo hiyo 20 20.
Sasa jamaa amesema ni kila baada ya miaka 5, alafu anasema mara mwisho ilikuwa 2020, na maana saizi miaka 4, si ndio? Lakini kama ilikuwa 2000 inakuwa miaka 4, kama sasa 2019 mara ya mwisho itakiwa iwe 2021. Lakini mimi nataka niwape taarifa. Uchaguzi wa mwisho wa wenye viti wa vitongoji na kijiji ulifanyika 2019.
Sawa.
Uchaguzi wa rais ulifanyika 2020, uchaguzi wa wenyekiti wa vitongoji na kijiji ulifanyika 2019. Uchaguzi wa diwani, rais na bunge unakuwa mwaka mmoja mbele kutangulia uchaguzi huu. Tafsiri yake kama uchaguzi wa diwani na mbunge unafanyika kila baada ya miaka 5, huu utakuwa unafanyika kila baada ya muda gani?
Bado rudia tena swali lako.
Uchaguzi wa diwani unafanyika kila baada ya miaka 5, si ndio? Uchaguzi wa mwenyekiti unafanyika mwaka mmoja kabla ya uchaguzi wa madiwani, sawa? Lakini nao naenda vile vile kwa diwani, akisha yaani diwani anachaguliwa mwakani, mwaka huu unatakiwa uwai wenyewe, si ndio? Je, kwa hesabu hiyo tunasema hapo ni jibu litakuwa ni miaka 4 au 5? Tuna jibu la kwanza hapa.
Miaka 5 itakuwa kwa mujibu huo, inabidi miaka 5.
Tunakubali mwenyekiti anachaguliwa kila baada ya miaka 5. Tunakataa minne saizi. Mkuu hakuwepo mara ile, si ndio? Unasema mwenyekiti wa kitongoji na kijiji anachaguliwa kila baada ya muda gani?
Miaka 4.
Miaka 4. Bwana, hili swali limekuwa likiwa challenge vijana wengi sana. Na kwa nini? Kwa sababu kuu moja. Tukionaga 19, tukiona 24 tunasema minne. Ukweli ni kwamba uchaguzi zote hizi mbili zinafanyika kila baada ya miaka 5. Zote mbili. 2019 tulichagua wenye viti wa vijiji. Sasa hizi ni miaka 5 tangu tuwachague, tunachagua tena. 2020 tulichagua diwani, mwakani itakuwa ni miaka 5 tangu tuwachague, tutachagua tena. Si ndio? Mkuu, kunywa soda, kunywa soda mwanangu. Japo ameitafutia kwa tabu sana, sio? Bwana, mimi niseme haya, anasema amependelewa, amekuwa shaondoka. Jamani, mimi niwashukuru sana wanangu kwa kazi kubwa tulioifanya. Tinga Hewani ni Haswa TV, kameramani wetu ni Hadija Waziri na mimi ni Abdu Amrani, balozi wa mtaa. Imekuwa heri, imekuwa nafasi poa sana kuendelea kudiscuss nanyi katika kipindi hiki hapa. Tutarudi tena mara nyingine na nyingine na nyingine. Bado tuna vipindi vingi, tuna kipindi chetu cha Ngenga za Kabumbu. Siku moja tutakutana hapa, tumdiscuss Spider Kamara, tumdiscuss Diarra, tuje tubishane kwa pamoja, au sio?
Matatizo yote
Yote.
Matatizo yote hapa ndo yanaishia kuhusu, yani kuhusu soka Tanzania hii. Swali gumu lolote unaloisiwe hii, njoo hapa.